Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mtetu tumekutana kwa taarifa zote ambazo tunu kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole, Wema Sepetu, lakini vile vile WHOZU. Juma Lokole bana anakuambia mwanzoni kipindi penzi hili linaanza la kwake WHOZU pamoja na Wema Sepetu, alikuwa ni miongoni mwa watu ambao alikuwa anaombea hili penzi livunjike. Maanake alikuwa hamuelewi WHOZU na alikuwa hataki kabisa, ndio maana alikuwa anapambana kuhakikisha WHOZU pamoja na Wema Sepetu wanatengana, yani penzi linakufa, penzi halipo tena. Lakini ndio hivyo, siku zinazidi kwenda na watu wengi walitabiri kwamba hili penzi halitofika sehemu yoyote. Hili penzi la mwanadada Wema Sepetu pamoja na WHOZU haitodumu. Ilikuwa ni fikra za watu wengi sana na wakiombea kwamba waachane. Lakini tukashangaa majina kaanza Chibaba, Chimama, Chibibi, Chibabu. Siku zinatembea watu hawaachani. Juma Lokole akawa anaendelea kuombea dua Wema Sepetu aachane na WHOZU, lakini baadaye akaona hawa watu mbona hawaachani. Akarudi tena kwa Tunda pamoja na Meja Kunta, akawa anawashambulia pia na wao, lakini ndio hivyo wao walifanikiwa kuachana, lakini penzi la kwake Wema Sepetu pamoja na WHOZU mpaka leo hii bado ni la moto kweli kweli. Sasa Juma Lokole imefikia hatua maombi yake yamegonga mwamba, maombi ya kuhakikisha Wema Sepetu pamoja na WHOZU wanaachana yamegonga mwamba. Sasa Juma Lokole si alikuwa anataka waachane ili iweje? Yao ndo kwamba Juma Lokole na yeye pia ni kama vile Timzali ambavyo huwa hataki kuona mwanamke au mwanamke yoyote anadeti na Diamond. Wanatamani tu penzi ile livunjike kwa sababu wenyewe wanataka Zari abaki huru kwa Diamond. Yaani akitaka kujisikia kuja anakuja. Timu Zari ndo wanavyofikiriaga vile. Lakini Juma Lokole pia huenda anatamani kumuona Wema Sepetu akiwa single tu muda wote. Huenda Diamond siku akimhitaji au akisema kama turudiane na Wema Sepetu, basi Juma Lokole kwake iwe ni furaha kubwa mno. Siku zinazidi kwenda, tutashangaa mwaka wa kwanza unaisha, wa pili hivyo wanasherehekea. Shangaa mara ndoa, mara Mungu anajali wanapata mtoto pia. Ya Mungu ni mengi sana. Juma Lokole bana yeye ameweza kuposti video ikimuonyesha Wema Sepetu pamoja na mpenzi wake, anamzungumzia hapa WHOZU, wakifurahia kweli kweli. WHOZU walikuwa wanamuona ni kijana ambaye ni mjanja mjanja sana. Wakamtabiria kwamba hili penzi lao halitofika sehemu yoyote kwa sababu mwamba ana uswahili mwingi sana. Kwa sababu hiyo tu itapelekea hili penzi lisifike mbali na wataachana muda si mrefu. Sasa Juma Lokole ameposti video, mtu angalie kwanza tuone pia alichokiandika hapa kwenye page yake ya Instagram ni kipi, alafu tuone maoni ya watu wanasema nini baada ya Juma Lokole kuwa ameposti hiyo video. Kama kuangalia, akaja akasema kwamba nimejitahidi sana waachane hawa watu, ila acha tu niwe shabiki yao kuanzia leo. Nimejitahidi sana hawa watu waachane, lakini sasa naona kila kitu kimegonga mwamba, kinachokijaribu kinashindikana. Basi kuanzia leo acha mimi niwe shabiki yao. Wasema alafu Wema anategemea apate endorsement, vingine anajaribia mwenyewe, yani karibu muonekano wake wote na maisha yake. Yani kifupi ni kwamba brand yake ameiharibu mwenyewe. Asitegemee kupata endorsement yenye maana kwa vitu ambavyo anavifanya kwenye mitandao ya kijamii. Sometimes wewe kama superstar lazima uwe na privacy. Sio kila kitu unakiweka kwenye mitandao ya kijamii alafu kutegemea watu watakuchukulia kama unavyojichukulia wewe. Sasa kama nisio mnafiki, siku nitaposikia hawa wameachana nitaagiza chupa mbili za champagne, niweke mziki nipige sherehe kubwa sana. Sipendi Wema akiwa na WHOZU kiukweli, mimi sipendi, simpendi WHOZU. Sijui tu ni kwa nini, lakini WHOZU mimi simpendi. Inaonekana huyu hapa ameungana na Juma Lokole, anamsupport Juma Lokole pia kwamba penzi la WHOZU pamoja na Wema Sepetu, yani yeye huyu hapa WHOZU hampendi Wema Sepetu akiwa na WHOZU hapendi kabisa, na siku akisikia wameachana basi ataagiza chupa mbili za champagne aweze kunywa. Kusema wanawake wenye shingo wanajua sana kupenda, Wema Sepetu anajua kupenda sana. Wanasema kwamba nawaza huyu mama siku akiachwa atashika mti gani? Maana akashajiachia sana, anajiona kama vile kashafika mbinguni, kaona kapata mwanaume wa maana. Lakini nimwambie tu WHOZU kuna kitu ambacho anakitafuta kwake, na siku akikipata basi atakimbia mbio kurudi kwa Mama Rola.
Kwamba yani Wema kwa jina lake, tangu sina akili nasikia Wema Sepetu mpaka nimekuwa na akili zangu, nimekuwa mkubwa bado naendelea kumsikia tu Wema Sepetu, lakini bado yeye hajiheshimu kama ambavyo jina lake lilivyo. Ana jina kubwa sana, lakini mambo anayoyafanya ni ya kitoto. Asitegemee kubadilika, asitegemee kubadilika na kuwa na mafanikio kwa akili zake hizi. Sasa kwani huyu hawezi kufanya mpaka atuonyeshe, ila wanaume nao wana moyo sana jamani. Mzee mzima kisheti alokosa pesa na maarifa. Wema Sepetu siku hizi amekwisha kuwa mtu wa hovyo sana. Yaani kila kitu lazima akiwe kwenye mtandao wa kijamii. Anajaibisha. Sometimes tuangalie na vitu vya kufanya na sio kuweka kila kitu kwenye mtandao alafu tunaweka public. Wasemela Wema ajitahidi kutafuta pesa. Maana uzeeni ukiingia kijana mdogo atachoka na Wema, itabidi abaki peke yake. Huyu kibenteni atakimbia. Tafuta pesa Wema Sepetu, huyu kijana asije akakukimbia. Utaingia peke yako kwenye uzee. Sema da Wema kuwa kituko cha mapenzi ila sio mbaya. Hata mie nishawahi kuwa kama yeye nikachekwa, lakini sasa hivi naona maisha yangu yako fresh tu. Kusema alafu anategemea uje upewe cheo na rais, uteuzi hauwezi kukufika hata siku moja. Utaishia kwa kina Shilole tu kwa sababu wanajiheshimu, lakini pia ni watu ambao wana mikakati mizuri ya maisha yao. Wasema kwamba Juma Lokole, kwa kweli hata mimi nilikuwa natamani waachane, ila sasa imeshindikana. Sasa tutafanyeje? Inabidi tumsupport tu hivyo hivyo, hata kama sisi hatupendi kumwona yuko na WHOZU. Wanasema kwamba wewe ulituaminisha ya Paula na Rayvanny itadumu na gharika limewakumba leo. Unatuaminisha shangazi na huyu mpenzi wake darasa la 7 litadumu. Nasubiri mafuriko tu. Hakuna kitu chochote. Mtu yoyote ambaye ashakudeti na Mansur au Diamond, penzi lake haliwezi kudumu kwa sababu Diamond huwa anawafanyia mambo ya ajabu kweli kweli, ndio maana wanashindwa kudumu na wapenzi wao. Nasema kwamba anatia aibu huyu dada, yani jamani, kweli mpaka namuonea huruma. Amepoteza mvuto na sifa za kuwa mrembo wa Tanzania. Wanasema kwamba ni vituko tu jamani vyote, mpaka naona aibu mimi. Wanasema kwamba Juma Lokole, pokea simu kwanza tuweze kuzungumza mawili matatu. Pokea simu tuzungumze mawili matatu hapa. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani, weka kutoka hapo chini sisi nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye ndipo ja Akibrace kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me for more info zaidi na zaidi. Ciao.